Labda kuna support yoyote ambayo mnaipata kutoka kwa watu binafsi ama wowote wale kusapotini katika hicho kikundi chenu?
Sapoti, hamna sapoti. Tunajituma sisi wenyewe. Tunachaka zikitokea fursa labda tunataka bwana tuandae kazi, tuandae tamthilia, basi tunachanga wenyewe. Bwana fulani toa kiasi fulani, wewe toa kiasi fulani, tunamwita kameramani, tunatengeza tamthilia. Umeona? Hakuna msaada kwamba mtu anatuletea mapesa au kuna udhamini. Hakuna udhamini. Umeona? Ila tu faida tunayoipata kwamba sisi tukishatoa ile kazi tunashukuru. Tunajaribu kupeleka kwenye media mbalimbali, zinapokelewa na wanazionyesha kule. Japo kwamba hawaturejeshei faida, lakini
Ile kuonekana ni faida.
ile kuonekana tu tunaona kwamba ni faida moja, umeona?
Kwa sababu unapata kukua.
Tunapata kujulikana, lakini kwamba faida kubwa, sema kwamba faida kubwa ya mafanikio kwamba wasanii wana pesa wasirigeti, hatujafikia huko bado.
Bado.
Ila kujulikana kwa 70% tunajulikana hapo.
Yes, mtu akikuona anajua huyu ndio Fujo.
Anajua yule pale ndio Fujo. Na nashukuru wakati mwingine napita mitaani naambiwa sasa watu wanaitana sasa, njoo njoo njoo, umeona si ndio yule?
Yes, hali hiyo ikitokea wewe unakuwa unajisikiaje?
Hiyo hali sometimes najiona kweli ya najiproud, ila sometimes nakukuta kwenye hali mbaya sasa.
Yes, unajiproud.
Ushanifahamu? Sometimes uko kwenye kazi za mitaani, ushanifahamu?
Ndio.
Sometimes wewe una mzee uko kwenye pilika pilika mishemishe za mitaani, yani umechoka, yani umechafuka. Halafu anatokea watu wanakuambia tunamjua yule, kaiki mchezo. Asa alhamdulillah jamani, najulikana mimi. Huyo sie, kumbe unabeba mizigo wewe.
Ndio yeye.
Hata kwamba unauza mihogo.
Unaanza kujificha au unakaa tu unaanza
Hujifichi, sometimes unajiona alhamdulillah, Mungu nijalie bwana.
Ni filamu gani kwa sasa ambayo mnaigiza na inaendelea mpaka sasa hivi na mnarusha katika mitandao gani ya kijamii?
Filamu ambayo ni tamthilia ambayo tunaigiza kwa sasa hivi tayari ishatoka na ipo kwenye mitandao ya kijamii.
Yes, tamthilia.
Na ni YouTube. YouTube kule tuna channel yetu sisi. Inaitwa Serengeti Film.
Yes, filamu ambayo mnaigiza ni filamu gani?
Inaitwa Zahara.
Zahara. Mpaka sasa imetoka, yani ni filamu tu ya kuigiza, ni ya moja kwa moja kumaliza au ni series inatoka kwa vipande?
Hiyo ni series inatoka ya kwa wanaita nani episode inatoka kwa episode.
Episode.
Kwa hiyo na ndio zinatumwa episode kule YouTube, mtu akiingia kule
Yes. Mpaka sasa hivi kuna episode ngapi ambazo zipo YouTube?
nafikiri kama 4 tayari tushaziposti kule.
Episode 4.
4.
Hiyo mnakuwa mnatoa kila siku ama kuna kila wiki ama mnatoaje?
Kila wiki.
Kila wiki ndo mnakuwa mnatoa.
Kila wiki inatoka. Kwa sababu YouTube kule wana masharti yao na vigezo vyao.
Okay.
Kwa hiyo tunaposti sisi kila wiki na posti episode moja.
Unaambia vipi ambao wanawatazama huko YouTube kwamba mnahitaji support zaidi, wa comment, wa share hiyo channel yenu ili ipate kukua zaidi ama vipi?
Sisi mashabiki na wanaotutazama tunawaambia support tunaihitaji. Kwa sababu bado tunasema sisi ni wasanii lakini bado ni wachanga. Sawa, kwa hiyo support yao tunaihitaji.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaona kipindi hichi, kwa hiyo anatakiwa yeye aende YouTube aandike Serengeti Film. Akishaandika hivyo ataona account yetu pale, ataona kazi zetu ataziona. Ataenda ata subscribe. Muone bana.
Ukiachana na kuja YouTube, ni wapi ambapo mtu akikuhitaji, mfano anataka kujiunga katika grupu lenu, anakupateni vipi au waje sehemu gani? Namba zenu za simu?
Tunapopatikana sisi ni Machui, ndio lilipo group letu.
Machui.
Yeah, Machui ukifika pale stendi ya daladala, basi ukiulizia tu wasanii wa Machui wanapatikana wapi, yoyote hata mtoto mdogo basi atakupeleka.
Yes.
Umeona eh? Kwa namba za simu za kawaida mtu anaweza akapiga namba ya 068 69 22 733.
Nirudie tena.
068 69 22 733.
068 69 22 733. Kwa hiyo akipiga namba hiyo atapata maelezo zaidi.
Yeah.
Ikitokea mtu anataka kujiunga, je, mnapokea bado hao watu au ndo basi tena mlikuwepo nyinyi ndo mshatosha?
Watu tunawapokea. Sisi msanii yoyote ambaye anataka kuingia kwenye sanaa tunampokea, na sisi tutampa kipaumbele kwa sababu yeye kalitaka lile jambo na katufuata. Umeona?
Yes, kuna vigezo ambavyo mnazingatia au ni umri labda?
Umri, vigezo vipo, lakini umri hata mzee anaweza akaja. Naweza nikasema kwamba mzee anaweza akaja kujiunga na kundi letu, mtoto anaweza akaja, kijana yoyote anaweza akaja. Ila vigezo tu vipo kama ni nidhamu, lakini pia ruhusa ya mzazi wake mtu.
Ndio.
Kama mtoto basi aruhusiwe na wazazi wake. Kama kijana au mzee, basi awe na ile ruksa tu kwamba bwana nenda, asije kwamba kienyeji yenyeji tu hivi.
Kuna baadhi ya vijana au watu wanasema kwamba nini uigizaji ni uhuni. Kwa upande wako wewe unaambia nini ambao wana mawazo chanya kama haya?
Watu wanasema hivyo kweli, lakini sio uhuni uigizaji. Uigizaji ni sanaa, ni kipaji. Umeona? Lakini pia uigizaji ni kazi.
Kama kazi nyingine?
Ni kazi kama kazi nyingine. Unafanya na ina malipo, na ina maendeleo. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo anayesema uigizaji ni uhuni, nadhani ni fikra tu. Labda kwa sababu hizo fikra hizo zinakuja baada ya kuona mtu zile sanaa zinazofanywa. Shanifahamu? Unaweza kuona filamu imechezwa, labda filamu inazungumzia watu walevi, wahuni, wadada hawa ambao wako kwenye maadili mabaya, umeona? Kwa hiyo mtu anasema watu wanaigiza kama vile mimi siwezi. Shanifahamu? Watu wanaigiza kama vile mtu na mpenzi wake labda, mimi siwezi kuigiza vile. Kwa hiyo mtu anaweza kumbe uhuni ule. Kumbe mtu anaigiza vile kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo zana ya uhuni inakuja kupitia yale maigizo unavyoyaona.
Wakati nyinyi mnatoa elimu kwa hiyo jamii ambayo.
Tunatoa elimu kwa jamii. Kama kuna watu ambao wanafanya mambo mabaya tunawaonyesha.
Kwa hiyo uigizaji ni kazi kama kazi nyingine.
Ni kazi kama kazi nyingine.
Waache mawazo potofu na fikra ambazo hazieleweki.
Sisi tunachohitaji support yao, wasituone kwamba sisi ni wahuni. Shanifahamu?
Ndio.
Tunahitaji support yao. Anahitaji kuja kutudhamini, tunamkaribisha. Anahitaji kuja kutusapoti kwa njia yoyote, tunamkaribisha Machui.
Ndio.
Shanifahamu? Lakini hii zana ya uhuni hii waondoshe kabisa. Yeah.
Sawa, asante, mimi nikushukuru.
Yeah, na mimi nakushukuru pia.
Nafikiri watazamaji wameelewa ni kitu gani ambacho umepatia na umewapa elimu ya kutosha kuhusiana na huo uigizaji.
Yeah.
Asante sana.
Asanteni pia.
Na mtazamaji wa Zantime, na tumefahamu mengi nafikiri kutoka kwa Fujo, ambalo hili ni jina lake analitumia katika kazi yake ya sanaa. Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare channel yetu hii. Mimi ni mtangazaji wako Warda Hamid, hadi wakati mwingine, kwa heri na chao.